Aidha, napenda kuwaasa ninyi nyote mliohitimu leo hii mtambue kwamba baharini ni eneo ambalo masuala ya ulinzi na usalama na utunzaji wa mazingira vinapewa kipaumbele. Usalama wa maji na abiria ni nyenzo kuu ya umahiri katika usafirishaji kwa njia ya maji. Shughuli hizi za usafirishaji kwa njia ya maji huhusisha viwango vikubwa vya fedha. Endapo wataalamu wa sekta hii hawatakuwa na moyo wa uzalendo, ni rahisi kujiingiza kwenye vitendo vya hujuma kama vile rushwa na mambo mengine kama hayo. Sio tu mnahitaji kuwa wazalendo na waaminifu, lakini wekeni mbele maslahi ya taifa lenu, mkifahamu kabisa kwamba ulinzi na usalama wa taifa letu unawategemeeni sana nyie. Aidha, uchafuzi wa bahari unaleta athari kubwa ikiwemo mabadiliko ya tabia nchi ambayo leo hii imekuwa ni ajenda kubwa duniani. Hivyo zingatieni sana swala la uzalendo kwa taifa letu kwa manufaa yetu binafsi na jamii ya Watanzania ambao wanawategemea. Chuo kwa upande mmoja kimetimiza wajibu wake kwa kuwapatia ninyi elimu na ujuzi. Ni jukumu lenu sasa kutumia kikamilifu ujuzi huo katika kutenda kazi kwa weledi na uzalendo wa hali ya juu. Pengine pia wakati mwafaka umefika kwangu kuwapa DMI changamoto ya kuona namna gani bora zaidi ya kuwafanya wahitimu waendelee kuwa na moyo wa uzalendo kwa taifa lao. Ni fahari kwa chuo wahitimu wake wanapoendelea kuwa wazalendo kwa taifa lao. Ni aibu kwa chuo wahitimu wanapokwenda kufanya vitendo vibaya vyenye hujuma kwa taifa na jamii yao. Maana yake malezi mliyoyatoa hapa yatakuwa hayana maana, mwenyekiti wa bodi. Aidha, natambua jitihada kubwa zinazofanywa na DMI katika kukabiliana na changamoto mbalimbali kama kuboresha miundombinu, kuongeza majengo na kuwatafutia wanafunzi maeneo na meli kwa ajili ya mafunzo ya vitendo. Na nitumie nafasi hii kumwambia rais wa wanafunzi, changamoto ambazo amesema tumezipokea. Changamoto ambazo ameongea mwenyekiti wa bodi tumezipokea. Lakini kama ambavyo ilivyo, Wizara ya Uchukuzi iliweza kutatua changamoto mbalimbali ya ununuzi wa mitambo ya kufundishia na kisasa kama serikali iliweza kufanya. Kadhalika naahidi kwa changamoto nyingine ambazo nimezitaja na ambazo mkuziweka hapa zitatatulika kwa maslahi ya ustawi bora wa chuo chetu pamoja na taifa letu. Na kwa kuanzia, wizara itashirikiana kwa karibu zaidi na chuo hiki ili kuhakikisha chuo kinapata meli maalum ya mafunzo ya ubaharia itakayokuwa inafanya safari zake bahari kuu, ili Watanzania wengi zaidi wapate nafasi ya mafunzo ya vitendo na kupanua wigo wa ajira kwa vijana kama mlivyoomba. Kwa hatua zaidi na utatuzi wa changamoto ya chuo cha Bahari Dar es Salaam, ningependa sasa kuagiza uongozi wa chuo uandae muhtasari utakaobainisha changamoto na mapendekezo ya namna bora kutatua changamoto hizo ili wizara isaidie katika kumaliza changamoto zote kulingana na uharaka, uzito na athari zinazoweza kujitokeza endapo changamoto husika hazikutatuliwa kwa wakati. Rai hiyo na ukabidhi mwenyekiti wa bodi, kaa na mkuu wako wa chuo na timu yako mtuletee, ili baadaye msije mkasema tulisema lakini hamkuchukua hatua. Sisi kama wizara chini ya waziri wetu Profesa Mbarawa tutazichakata na kuchukua hatua kulingana na uzito na uharaka wa changamoto husika. Na hii ni kwa sababu naelewa hamwezi kuwasilisha changamoto zote katika risala za siku moja ya mahafali pekee. Napenda kuhakikishia mara baada ya kupokea muhtasari wa changamoto hizo, ofisi yangu itazishughulikia mapema iwezekanavyo ili nanyi muweze kuboresha huduma zenu, maana ni jukumu letu sote kwa pamoja kuhakikisha kwamba shughuli za bahari zinatekelezwa katika mfumo endelevu kwa lengo la kupata maendeleo endelevu kwa taifa letu kupitia uchumi wa bluu. Aidha, wizara inaunga mkono jitihada zenu zote na itaendelea kutoa ushirikiano kwenu katika kuhakikisha kwamba chuo kinafanya tafiti za kina ili kutoa ushauri ipasavyo na hatimaye kuongeza tija kwa taifa letu kupitia sekta ya bahari. Sote tunafahamu, pamoja na mambo mengine, chuoni ni mahali pa tafiti. Tutahakikisha kwamba mnatekeleza jukumu hili ipasavyo, na tunaamini katika kipindi hiki ambacho serikali inafanya uwekezaji mkubwa zaidi kwenye eneo la maji, la majini, bahari na maziwa, na ninyi mtaongeza nguvu zaidi kwenye tafiti ili kuisaidia serikali yenu.
Tumaini Shabani Gurumo, mkuu wa Chuo cha Bahari Dar es Salaam.
Leo tumekuwa na sherehe za mahafali ya 19 ya Chuo cha Bahari Dar es Salaam. Tumekuwa na wahitimu, jumla ya wahitimu 1326, na kati ya hao kuna ongezeko kubwa la wanafunzi 200 karibu wa kike, ambayo ni ongezeko la asilimia 28 kutokea wale walio graduate mwaka jana. Hiyo kwetu sisi ni dalili njema kwamba ile kazi ambayo tumekuwa tukiifanya ya kushauri, ya kusisitiza vijana wa kike nao waingie katika sekta ya bahari imeanza kuzaa matunda. Kwa hiyo ninatoa rai kwa wazazi, walezi wote ambao mna vijana, msiwazuie kwamba heti hii sekta ya bahari ni ya vijana wa kiume tu. Hapana, hayo mambo yamepitwa na wakati. Sasa hivi teknolojia imekuwa, mambo yamebadilika na nafasi zipo kwa ajili ya vijana wote wa kike kwa waume. Na kumekuwa na ongezeko pia la wahitimu. Tulikuwa na wahitimu jumla 900 na kitu mwaka jana, mwaka huu tumefika 1300. Ongezeko hili linaenda sambamba na ongezeko au ukuaji wa sekta hii ya masuala ya bahari. Tunasikia serikali yetu inawekeza na kuona, tunaona inawekeza katika ujenzi wa meli, kuongeza meli, tunajenga kiwanda cha kujenga meli na yote hayo. Na sisi huku katika chuo tunaongeza kozi, tunatengeneza mitaala mipya, na ndio maana tunapata wataalamu sasa wengi zaidi watakao kwenda kufanya kazi katika sekta hii ya bahari na sekta nyingine zinazoendana na hizo. Asante. Vijana wetu wameiva vya kutosha. Kwa mujibu wa taratibu ambazo tumeweka za ufundishaji, wanapata upande wa nadharia darasani, lakini pia tuna wadau wetu ambao wanawachukua hawa vijana kwenda kwa ajili ya mafunzo ya vitendo. Kumekuwa na changamoto kweli kubwa ya mafunzo ya vitendo melini, na ndio maana tunashukuru sana serikali yetu kwamba inaenda kujenga hizi meli, zitaongezeka nchini. Meli zinapoongezeka, maana yake nafasi kwa ajili ya mafunzo ya mabaharia zinaongezeka pia. Lakini pia tunajivunia kwamba katika mahafali haya ya 19 mgeni rasmi Mheshimiwa Naibu Waziri Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, yeye ametuhakikishia kwamba atakuwa bega kwa bega na Chuo cha Bahari Dar es Salaam katika kuhakikisha kwamba tunapata meli ya mafunzo, meli maalum kwa ajili ya mafunzo, si kama hizi nyingine ambazo tunatumia kusafiri kwenda Zanzibar tukarudi na kadhalika. Hiyo inakuwa ni maalum kwamba kuna madarasa, kuna vyumba vya kulala, kuna kila kitu, shule inayotembea. Kwa hiyo tumehakikishiwa hilo na tunaona itaenda kwa kiasi kikubwa sana kuondoa au kupunguza hii changamoto ya kupata nafasi za mafunzo baharini. Ingawa bado serikali inaendelea kufanya jitihada ya kuingia makubaliano na nchi nyingine rafiki ambazo zina meli nyingi duniani, kwa sababu mkishakubaliana na wale wenye meli nyingi, maana yake vijana wetu pia wanakuwa wanapata fursa zaidi za kufanya mafunzo hayo melini, na ndipo tutakapopata watu au rasilimali watu ya kutosha kufanya kazi katika hii sekta ya bahari.
Naitwa Nelson Lucius Croner, ni mhitimu wa Transport and Supply Chain Management. Na imani kwamba tuliojifunza na ujuzi tuliopata kutoka hapa chuoni itaenda kutusaidia sana hasa kupambana katika soko la ajira huko tunakoelekea mitaani. Kwa hiyo nadhani sisi tulivyofanikiwa kuhitimu siku ya leo, tutaenda kuonesha changamoto hasa kwenye sekta nzima ya ubaharia na usafirishaji kwa ujumla. Nadhani kama inavyosema kwamba uchumi wa blue economy, tunaenda kama sisi tuliohitimu hapa wahitimu, tunaenda kufanya kazi hasa kwa ufasaha na usanifu wa hali ya juu ili kuhakikisha ile sekta nzima ya bahari inaendelea na tunapunguza jam za meli hasa zinazoingia bandarini, na pamoja na kushirikiana na organization mbalimbali ambazo zitakuwa pale katika zinazosimamia bahari.
Kwa majina naitwa Monalisa Kenneth Sama, ni mhitimu wa kozi ya Procurement and Supply Chain Management. Namshukuru Mungu kwa kuwa tumeweza kuhitimu salama katika gadu yetu. Pia napenda kuwakaribisha au kuwahamasisha wasichana wenzangu kuwa mambo ya bandari ni kwa ajili ya wote, sio kwa ajili ya wanaume peke yao. Hivyo basi, kwa kupitia kozi yangu, ndugu jamaa na marafiki, wanaume kwa wanawake, wote tunaweza tukafanya bandari yetu iweze kuendelea vizuri kwa kupitia sekta ya manunuzi, kwa kutumia fursa mbalimbali ambazo tunaweza tukazitumia kama tulizofundishwa darasani na ujuzi mbalimbali ambao tulipewa kutokana na sehemu mbalimbali tulizojifunza kwa kutumia maeneo mazuri ya bandari zetu. Maeneo hayo yako aina tofauti tofauti, kama kwenye zile bandari za Zanzibar tulijifunza vitu vingi, yaani ni mambo mengi. Kwa hiyo nilikuwa napenda kuwashauri au kuwahamasisha vijana wenzangu, karibuni. Sekta ya bandari ni kwa ajili ya wote, sio kwa ajili ya wanaume peke yao, ni kwa sisi kwa pamoja. Kwa kutumia hii tunaweza tukaungana kwa pamoja kuendeleza nchi yetu kwa kutumia uchumi wetu wa blue. Karibuni sana.